Narudia, naongea mbele ya redio.
Mm. Mm.
Jumapili zikipungua sana wazee wamekufa goli 3.
Aha.
Na kwenye hizo goli 3 huwezi yani jina la Juma pale lazima ukute lipo limeingia kambani.
Mm. Yaani jeuri hiyo unaitoa wapi mpaka useme kwamba goli tatu?
Kujiamini.
Na jamii ni nipasha, niko vizuri.
Mhm.
Pia wazee wanapotea potea mazoezi, hiyo pia inanipa jeuri kujiamini kwamba mazoezi yangu yatanisaidia pia.
Aha.
Ndio.
Lakini hii michezo tunapocheza kuna tija yoyote unaiona?
Tija ipo.
Mhm. Tija gani?
Sababu kama Jumapili unajua watu watajitokeza kwa wingi, na imani pia hii michango yetu Jumapili itapushiwa kidogo, yani tofauti na hizi siku za nyuma.
Sana. Mm. Mhm.
Kutokana na wingi wa watu, watu watakuwa wengi, mawazo yatakuwa mengi tofauti na haya ambayo tulikuwa nayo.
Mm.
Watu watakuja na mawazo tofauti.
Mhm.
Mimi nawaomba tu wazee wajitokeze kwa wingi, lakini pia vijana wajitokeze kwa wingi. Pia wakazi wa karibu karibu na maeneo ya uwanja wa MPEMBEE pia wajitokeze kwa wingi. Itakuwa ni mechi nzuri ya kuburudisha na imani watafurahi.
Mhm.
Si vijana tumejipanga kwa kuiandaa, tutaiwasilisha uwanjani. Tungeomba na wazee na wenyewe waandae chochote waje nacho uwanjani, iwe kama motisha, mechi iwe nzuri.
Mm. Mm.
Ndio. Mimi yangu ni hayo.
Sawa, umeongea vizuri sana. Bado tupo, bado tupo. Yaani hapa leo mpaka inaleta kitu gani katika timu yetu ya MPEMBEE?
Inaongeza hamasa kwenye timu kwa sababu unajua timu nayo inahitaji pia kujiandaa na mashindano mengine yanayotokea hapa mtaani yanayoandaliwa na diwani.
Mm. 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 Mm.
Mashindano kama haya yakitokea, inatakiwa timu inaenda kushiriki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haya mashindano ni muhimu sana kwa timu.
Aha. Kuna vibe lolote linapatikana katika michezo hiyo ambayo tunaicheza?
Vibe ni kubwa, vibe ni kubwa kwa kweli.
Mm. Mm.
Ndugu mtangazaji, nikwambie vibe ni kubwa kwa timu kwa sababu pale kutakuwa na watu wengi sana, kwa sababu kama sisi wazee sisi tuna familia zetu zitakuwepo pale, watakuwepo watoto, wake zetu watakuwepo pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wazee sisi kama sisi wazee tunakuwa tuna vibe sana, kwa sababu tunakuwa tuna jukumu kubwa sana tunalibeba, kwa sababu tunatakiwa tuwakilishe vizuri familia.
Mm. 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 Kabisa.
Ili kule.
Ah, masawa.
Ya.
Hebu turudie tena. Kuna tija yote inapatikana?
Kwenye upande wa tija inapatikana ni kubwa sana, kwa sababu hii mechi tuliunda kwa sababu, na hiyo sababu inabidi tuitafutie siku hiyo ili tupate lengo letu ambalo tuliliweka kwenye maono yetu.
Mm. Mhm. Aha. Mwache tu huyo, wewe mwache asimame huyo Ndonga. Aha.
Mimi naitwa Selemani.
Mhm. Selemani, wewe mara ya kwanza unaweza kucheza michezo hiyo ya wazee na vijana.
Na
Unategemea nini?
nategemea kwa mimi pia kwa vijana, kwa wazee pia.
Mm.
Nategemea faida hiyo nzuri kwa wazee. Tucheze mpira, tuangaliane pia na tupate kile tunachotaka upande wa wazee.
Mm. Mhm. Mhm. Mnataka nini? Mnataka nini nyinyi?
Tunataka faida ya timu pia na vitu vingine ambavyo vitakuwepo mbele yetu.
Aha. Aha.
Yeah.
Asante. Ndugu yangu hapo naambiwa una undugu na Shabalala.
Naam.
Kweli?
Eh, mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako? Shabalala ni moja ya watu wanaopenda sana michezo.
Naam.
Sielewa Shabalala anachezea Simba au
No, Shabalala huyu wetu hapa MPEMBEE.
nikajua ametisha, maana hilo jina hilo hilo jina hilo.
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi ili kuliweka sawa hiyo.
Sio wazee tunatisha mzee.
Uko sahihi ili kuliweka sawa. Hivi na wewe mnyama?
Mimi mwenyewe mnyama.
Mwenye familia yote mnyama bwana.
Eh,
Sawa. Wewe na wewe ni mara ya kwanza kwa maana ya kushiriki michuano, kushiriki michezo hii ya MPEMBEE.
eh.
Unategemea nini?
Ah,
Au ushawahi kusikia story za timu hii ya wazee na vijana hapa zamani zamani, kwa sababu tulishaanza huko?
mimi kama mimi kusikia hiyo story ndo mara ya kwanza hivyo.
Mhm. Mm.
Lakini mimi kwenye mambo ya mpira nimecheza sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nilivyoangalia tu vijana na sasa hivi wazee pale walivyokuwa wanafanya mazoezi na sisi hapa sisi hapa wazee, hiyo Jumapili mi naahidi kabisa sisi wazee tutakuwa washindi siku hiyo.
Mm. Wenzako huku wamesema wataandaa jambo. Sisi huku tunafanyaje sasa? Maana tupange hapa hapa.
Sisi yani sisi kama hili jambo si ndo tumeanza kusema la kwanza.
Nakumbuka wewe siku ile tulikuwa tunaongea pale. Mhm.
Wenyewe wamefanya kama vile kufuatisha.
Mm, mm.
Eh, yani wamekopi kutoka kwetu.
Wamekopi. Mhm.
Eh,
Sawa, bado tunaendelea. Leo tuko hapa, tutaizungumza pia mechi ya Simba. Kwa hiyo tutazungumza mechi ya Simba ndo tunamaliza. Abduli, hebu weka hapo hapo, huyo atasimama, huyo mzee lakini kijana.
sasa.
Huyo mzee wenyewe kauhama tu safari hii.
Eh.
Abduli, wewe ulikuwepo wakati wote tunacheza pale.
Naam.
Kwanza vibe linakuwa vipi?
Vibe.
Watu ambao wanatusikiza sasa hivi waweze kugundua. Na wanajaaga kweli watu pale.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii.
Na mimi ninavyojua mashindano haya ya timu ya wazee na vijana huwa yana morali kubwa sana na huwa yanatoa hamasa kubwa sana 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 kwa mtaa wetu wa hapa Standard Radio.
Mm. Mm.
Na nashukuru tunapoendea kwenye mchezo huo wa Jumapili, Mungu atuamshe tukiwa wazima, tuje kuonyesha ushindani. Vijana huwa wanaongea sana.
Mm.
Game kama hiyo huwa wanaongea sana, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Mm. Mm.
Japokuwa mwenyewe ndo mwaka huu nachezea wazee, lakini najua huwa tunaongea sana.
Mm. Mm. Lakini unajua
Mwisho wa siku kama hii game iliyopita ya mwisho, nakumbuka wazee walitupiga.
Wanakimbiaga.
Mm.
Nakumbuka vizuri na nakumbuka ndo mimi nilifunga goli moja la kichwa.
Yes, ndio nikukumbushe vile.
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka ulituweka wewe.
Lakini sasa vijana huwa tunaongea sana.
Mm.
Lakini ndio kweli najua.
Na wanakuaga na timu mbili nje. Mm. Mm.
Na kwa sasa tunapokwenda kwenye mashindano kama haya, naomba viongozi wa mtaa kama watakuwepo kwenye game yetu, tutashukuru sana na tunaendelea na mchango wetu kama hivyo. Nashukuru sana.
Asante. Sawa, tuje kwa ndugu yangu hapa. Ni moja ya kwanza, moja nikupe maua yako hewani. Mvutie vizuri hiyo mic. Yes. Sawa, nikupe maua yako hapa hewani. Nikwambie tu msikilizaji huyu anayezungumza sasa hivi, wakati tunarejea, kwa sababu ilisizi kidogo MPEMBEE FC. Wakati tunarejea, kwanza kwa nini umefanya vile?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo. Nimesikiliza interview nzima, lakini nianzie hapa alipozungumza Makia.
Mm. Mm.
Unajua, unapozungumzia mzee unazungumzia the head of family.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi ni mzee, lakini naelewa wanangu wanataka nini.
Mm.
Naelewa niwatenganishe vipi na watoto wa familia nyingine.
Asante. Mm. Mm.
Ndio maana nikaamua kufanya maamuzi kama hayo.
Ndio.
Nikawachukulia kitu ambacho kiko quality, yani kwenye ubora ambao mpira sasa unahitaji, kwa niaba ya kuilea familia yangu, hiyo familia iliyonyooka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sishangai kama kuiona familia yangu inajisifu kupitia matunda niliyotengeneza mimi baba.
Mm. Asante.
Lakini
Huku kwa wazee tuna watu wawili sasa wanajua kuongea zaidi. Abduli?
tukirudi
Mhm.
kwenye mechi yenyewe, niseme kwamba nianze kwanza kuzungumza kwa upande wa mchezo, niwe katikati, niseme kwamba hatutobagua kwamba ni mzee au kijana.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni mechi ya ufunguzi wa timu na mechi ya maandalizi ya timu.
Mm.
Kwa hiyo niseme kwamba siku yenyewe sitegemei kuona mchezaji anacheza kizembe, either ni wa vijana au wa wazee, kwamba tunaenda kutengeneza timu. Tutakuwa tunafanya uchaguzi wa wachezaji.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tuna first 11 and second kutokea timu zote mbili.
Mm.
Kwa tunategemea mchezo mzuri ili tuweze kuwapata wachezaji wenye ubora.
Mm.
Tukirudi kwenye upande wa wazee sasa, nizungumze kama mzee.
Mhm.
Usitegemee kuona mtoto anamchapa baba, ni swala la aibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme kwamba kimchezo hamna sehemu ambayo atakayotuzidi, kwa sababu tunawalea wenyewe, tunawafundisha wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni tumeshawakanya kuanzia nyumbani, tunahamishia uwanjani, tunaenda kuwakanya kwa awamu ya pili.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wasitegemee kuvuna chochote.
Mm.
Wamesema wenyewe magoli 3, lakini tunaweza tukawaruhusu na tukawapa extra wakadabu mara 2, wanaweza wakala 6.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani pasipo kuuliza nini kinachoenda kutenda. Na wachezaji wazuri wazee na waamini na ninawafua mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Jumapili nategemea kuona mashabiki wengi, wachezaji wakiwa na morali ya juu, lakini nataka kutoa challenge leo mbele ya redio.
Mm. Sasa twende.
Nafikiri tuna upungufu wa vifaa vya michezo, lakini kila mchezaji mzee atakayeingia uwanjani ataacha 2000 nje.
Mm. Mm.
Naomba azungumze mchezaji kutoka vijana, wataweza kulipa challenge hiyo?
Mm. Aha.
Nje ya mchango ambao tuko nao sasa, twende na challenge.
Mm.